Una doubt kwa maana uli review matukio hayo ambayo yaliendelea ni kinyume na sheria?
Well, binafsi sina doubt na nafikiri bodi ya ligi wako vizuri sana.
Ndio.
Ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, naweza kasema ni vitu ambavyo ni vitendo ambavyo ni unnecessary, yani Kuviona mara kwa mara, lakini kwa upande wa Simba imekuwa yakijirudia, sijui mara mashabiki, mara masteward wamefanyaje na vitu kama hivyo.
Kuviona mara kwa mara.
Kwa nafikiri ni vitendo ambavyo vinafanyika ambavyo vinaenda kuathiri moja kwa moja timu. Mfano unaona Simba ametozwa shilingi milioni 5, kama nipo sahihi, yes, na TRA kwa kosa ambalo pengine lilikuwa ni la watu binafsi, kwa maana ni personal, tunasema personal nini, tunasema ile
Kwa maana ilikuwa ni ya mtu binafsi.
Yani watu binafsi, kwa sababu masteward kwa timu moja na kwa timu nyingine wao hawajajumuisha kwamba timu sijui wametumwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni personal interest pengine, yani ni personal interest. Kwa nini? Kwa sababu baada ya mchezo kumalizika kwa sare ya bila bila, kama sare tasa, Simba hakupata goli, TRA hakupata goli.
Lakini lakini Jerwini, kwenye hili walipigana ama taarifa zilitoka ya kwamba walishikana mashati walipowasili tu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, kwa maana ilikuwa kabla hata ya mchezo, Lakini clip ambazo tulizitazama na zilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikathibitika ya kwamba ni stewards wa Simba na wa TRA.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yes, sahihi. Na TRA.
Na bahati nzuri maafisa ama wale watu ambao wanahusika na usalama waliwahi mapema na kwenda kuamulia ili kusitokee kitu ambacho pengine kingetokea kingekuwa kikubwa zaidi.
Ya, ni sahihi, na pengine ukisoma maelezo nakwambia mchezo ambao ulitamatika kwa sare, si ndio hivyo? Kwa hiyo ilikuwa kabla ya mchezo wenyewe husika.
Ilikuwa kabla.
Yes. Kwa hiyo nafikiri ni vitendo ambavyo sio vya lazima kuvifanya, of course. Siamini kama masteward wana pande mbili wanagombana, siamini kama inaweza ikaleta faida kwenye timu Au ndani ya dakika zote 90.
Ya, kwenye matokeo. Haiwezi ikahusika.
Siamini kwa sababu hilo linajitegemea la masteward na timu kucheza uwanjani linajitegemea, lakini yote kwa yote, yote yanakwenda kujumuishwa kwa timu moja kwa moja kwamba masteward wamefanya hivi. Kwa hiyo kama ni adhabu inatolewa kwa club na sio masteward. Tumeona masteward sio kwa TRA, sio kwa Simba. Waliohusika ni watu ambao wanatoka kwenye hiyo taasisi ya Simba Sports Club pamoja na TRA, lakini yani faini haijaenda moja kwa moja kuangalia wao, imewaangalia club ambayo nilikuwa nazungumza mwanzoni kwamba club ndio inaingia hasara kwa sababu na wao ndio wataingia mfukoni na kutoa kiasi hicho cha milioni 5. Naona tayari kuna namna ambavyo timu inaingia gharama ambazo pengine sio za lazima. Pengine kama hiyo tunazungumza milioni 5 ingefanya kitu kingine tofauti na hiki ambacho kimejitokeza. Nafikiri Simba ndio amekuwa na mfululizo haya matukio, mara mashabiki wamegombana, mara mashabiki wamefanya vurugu, masteward wamefanya hivi, wamefanya hivi. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba kuna kitu hakijakaa sawa, lakini kwa TRA pia nafikiri ilikuwa ni mechi yenye mvutano, of course, kabla haijachezwa ilikuwa na maneno yanazungumzwa kutokana na kile ambacho kilijitokeza kwenye mchezo wa kwanza, of course, kwa sababu walikutana mchezo wa kwanza wa ligi kuu, Simba akashinda. Kwa hiyo TRA naye alikuwa na pengine anajaribu kuitumia kama mindset pengine kwa watu wa Simba mchezoni na vitu kama hivyo, lakini mimi siamini kama walipaswa kufanya vitu kama hivyo. Mwisho wa siku vinakuja kuwagharimu timu na sio wao. Kwa hiyo sometimes nafikiri tufike wakati pia tuangalie hata hilo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinaendelea pia kupunguza credit ujue kwenye ligi yetu, kwa sababu nafikiri toka msimu unaanza huu tumeona taarifa nyingi kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania bara, ile masaa 72, si ndio hivyo?
Ndio.
Tumeona taarifa nyingi zikitolewa na hazitolewi kwa uzuri. Pengine tungekuwa tunaona kwamba klabu ya Simba pengine imepewa tuzo hii, Yanga wamepewa tuzo hii, Azam tuzo hii. Hiyo hatuoni, lakini tunaona yale mabaya ambayo pia yanashusha credit kwa ligi yetu ya Tanzania ambayo tunasema ipo namba 5 kwa ubora. Kwa hiyo haya matukio yamekuwa yakijirudia.
Ndio kabisa, Jerwini.
Yes.
Sawa, tutakuwa tunajadili kwa uchache kwa maana kila baada kwa maana ya zile adhabu ambazo zimetolewa. Hiyo ni adhabu ya kwanza kwa maana ya mchezo kati ya TRA dhidi ya Simba. Na sasa nisome paragraph ya pili, mechi namba